Good morning, viewer, welcome to today's preaching. Welcome. Katika jina la Yesu, Mungu akaweze kukubariki ukaweze pia kufunguliwa kwa neno la Bwana. Ni vizuri tu kwenda mbele za Bwana katika mambo yote, ni kwa sababu katika dunia kuna maadui. Katika maisha yako kuna mapepo, so you need the covering of God. And the Bible says that those that abide in the dwelling place, secret place of the Most High God, they are covered by his mighty wings.
Maswali mengi.
Ya kwamba maandiko yanasema katika Zaburi 91 ya kwamba wale ambao wanaopanda katika mlima wa Bwana, Bwana huwa anawaficha kutokana na mishale ya mwindaji na tauni za dunia hii. Kwa hivyo ni vizuri kusikiza neno la Bwana ili likakufiche. Daudi anasema ya kwamba I have hidden the word of God in my heart that I may not sin against you. So I will open by the word of prayer and then we will go straight away to the preaching and then we share the word of God. Welcome, viewer. Father, in the mighty name of Jesus, I honor you this morning. I magnify your holy name. My Father, I magnify your holy name. I magnify your holy name. Without you, Jehovah God, I'm just nothing. The Bible says, Jehovah God, that you are the true branch, you are the true vine, and the branches, and the Lord is the vine dresser. This morning, Jehovah, welcome the Holy Spirit. Guide me, and I may speak your word according to your will. In the name of Jesus, may this word reach so many in the world, my Father, because you say that you left the 99 and you went to seek for one that was lost, my Father. Even the parable of the lost coin, the Bible says that you left the others and you went to seek for one. In the name of Jesus. This morning, Jehovah God, I pray there is someone who is going to be delivered. I know there are so many who are suppressed by the life. Some are oppressed, Jehovah God. I pray by your word, your people will receive healing. By your word, Jehovah God, your people will be elevated to a new level. This morning, Jehovah God, I want to magnify you because you are raising anointing that will make these words, Jehovah God, like a sweet savour before you. In the name of Jesus, we pray and trust. Amen. Mpendwa, asubuhi ya leo ningetaka kuhubiri kuhusu God's Training. Hii God training ni darasa la Bwana na hauwezi ukakosa kulipitia. Hata kama ni nani, you have to go through this training of God. Training of God ilifanyika katika maandiko. Pia Yesu mwenyewe alitrainiwa na Mungu, na alitrainiwa akiwa mtoto wake, angeenda katika hekalu na kuongea na wazee wa kanisa. So training of God is something that you cannot escape. Ni something that you'll have to undergo. Na training saa zingine inakuwa so painful na so inakuwa ni kitu ambacho kinaleta uzito katika maisha yako, kitu ambacho when you go through it and you are able to complete, unakuwa kitu kingine ambacho ni kizuri. Watumishi wengi hata ambao ni watumishi ambao wengine ni mabishop wetu, wengine ni maaposto katika nchi yetu, wametuambia jinsi vile walikuwa wametrainiwa na jinsi vile walifika mahali wakatoka. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa alitoka pia ni Elijah, na watu wengine katika maandiko tunaona ya kwamba walitoka. So God trains you so that you can increase in faith. God trains you so that your life can change. Mungu anakutrain ili ukaweze kushika baraka yako. Mungu anakutrain ili ukaweze kukua spiritually. And the aim of these classes of God is for you to obtain and go to your destiny. Bila hizi madarasa utakuwa ambayo wewe ni mtu dhaifu, lakini Bwana anakupitisha katika madarasa so that you can be able even to reveal your gifts. Some of these gifts zitakuwa revealed. Utajua uko na gift fulani wakati unapitia katika mambo mazito, unapopitia katika training ya Bwana, that's when you realize that you can pray. That's when you realize that you are intercessor. That's when you realize that you can prophesy. Because God will speak to you sometimes kama amekufinya sana na kutengeneza. Maandiko inasema ya kwamba katika nyumba kubwa, when you read the book of 2 Timothy chapter 2 and from verse 18 and 20, the Bible says in a big house there is not only vessels of honor but also vessels of dishonor. And the Bible says that very clearly, kuna vitu ambavyo ni vya mbao, vingine ni vya silver na dhahabu, na zingine za matope. So when God trains you, he wants you to be a silver. When he trains you, he wants to be you to be like gold. Na unapata watu wengi Tengenezwa na Bwana, they came out vizuri sana. Peter alikuwa anatengenezwa na Bwana, ni wakati mwingine angetoa hata sword akate maybe adui, but the Lord Jesus angemwambia, "No, this battle is not by power and might, si ya sword. This is a spiritual battle because I know even my Father, if anataka kushukisha malaika atawashukisha." So kwa hivyo Peter alitrainiwa na walikuwa dhaifu sana, and I remember Peter was one of the weak apostles. Ni kwa maana hata kama alikuwa na ujasiri, lakini kiroho alikuwa ametingizwa sana, lakini kwa sababu ya kupitia mambo mazito, the Bible says that at one point Peter alirudi kutega samaki tena. At one point Peter denied Jesus three times, but this Peter, we realize that alipopitia darasa la Bwana ndio Yesu akaona huyu amepita darasa, na nikamuuliza Petero Barjona, wewe unanipenda? Akamuuliza tena ya pili, Petero Barjona, unanipenda? Alipomuuliza mara tatu, Peter akakuwa ni kama aligwazika na moyo wako akakuwa ni kama umeinama kidogo. Akamwambia, wewe wajua yote na unajua mimi nakupenda. Peter now was a full vessel by then. Peter alikuwa amefika mahali ambapo angetumika sasa na Mungu, lakini pale mbeleni katika shamba ambapo alikuwa anatoa ule upanga hangetumika, ni kwa sababu alikuwa katika training, na hawa watu walipitia mateso, wakati mwingine walikosa chakula, and the Bible says wangekuwa watu wangeambiwa na Yesu, msibebe chochote, mwende mahali mtaenda na hapo mtapata kitu ya kukula. Na hawa watu lazima wangetrust Mungu sana katika hiyo training yao. And the apostles walikaa mahali pamoja, Mungu akawatraina, na walikuwa wamepandisha katika mlima ulikuwa inaitwa Sermon on the Mountain. When you read the book of Matthew chapter 5, the Bible says Yesu akawapanda katika mlima na akaanza kuwafundisha na akamwambia, "Happy are the poor in heart, for the kingdom of God belong to them. Happy are the meek, for they will inherit the earth." Akamwambia, "Happy are those that hunger for righteousness and they thirst for the righteousness, for they shall be filled." Yesu alikuwa anafundisha, anawatrain mioyo yao vile itakaa. Alipo Yesu alibuild on the apostles for 3 years, and the Bible says after 3 years Jesus left the earth and these people, they were equipped. Na baadaye tunaona akifanya mambo makubwa sana, lakini hawa watu Yesu aliwafundisha, na Yesu aliwafundisha kwa mfano, akawaambia kwamba mimi sina mahali pa kuishi. Kwa hivyo mtu mmoja akamwambia nitakufuata. Yesu akamwambia sina mahali nazalalisha kichwa changu. So kwa hivyo wakati mwingine Yesu alijinyima ili akatuoneshe njia ya kuishi. So training of God, why would God train you? Number one, God trains you so that he can test what is in you. Mungu anakutrain ajue ni nini kilicho ndani yako. Tunamwona Daudi akiwa katika pale kondeni akilisha wale wanyama wadogo wa baba yake. Maandiko inasema ya kwamba duba ikakuja, and the Bible says akaishika akaiua. Duba is a bear. Bear ni very strong. Wale wameona sinema utaona bear ni kimnyama kinono, lakini Daudi akiwa kijana mdogo akiwa amejawa na anointing, kwa sababu wakati huu alikuwa ametiwa mafuta na Samueli, na maandiko inasema alirarua bear ama dubu, na maandiko inasema ya kwamba pia mwana simba akakuja, na mwana simba alipokuja pia akafanya vile vile. Ni kusema namna gani Mungu alikuwa amemtesta na yeye alikuwa ametestiwa na situation, na alipofika kwenda kupigana na Goliath, the Bible says that he was full of power, na alikuwa anaambia walijaribu kumdiscourage akina Saul akamwambia usipigane na Goliath, ni kwa sababu Goliath atakumaliza. Huyu amepigana vita siku zote za maisha yake, lakini wewe ni kijana tu mdogo. Akasema, sikiliza mkubwa wangu, listen to me my king. Akamwambia, my king, know that your servant alikuwa analisha wanakondoo kondoo za baba yake, lakini pakuja na dubu akaimaliza, pakakuja mwanasimba akamaliza, and this uncircumcised Philistine ataishi atakuwa nyama wale wa ndege pia. Praise the name of the living God. Ni kusema ya kwamba nataka kuambia ni namna gani ya kwamba usijidharau, ya kwamba Mungu anakutrain ukakuwe mighty man of valor. Ni kwa maana maandiko inasema katika kitabu cha Deuteronomy 15 and verse 3 that God is a warrior. God is a warrior. God is a man of valor. Na kama utakuwa na uoga katika kutrainiwa na Mungu na katika kufanya makusudio yale Mungu amekwambia, then you are not worthy of Of discipleship. So kwa hivyo God is doing this so that he may test what is in your heart. Aanze kuona kama wewe uko na uoga, aanze kuona kama wewe uko na hekima, kama unaweza fundishika. And that's why aliambia wana wa Israeli ya kwamba nawapitishia katika jangwa hili ili nikaona ni nini kilicho ndani yenu, na akawaambia kwamba hata chakula niliwanyima katika jangwa. Tasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari wa pili. Deuteronomy 8 from verse 2, and the Bible says this. And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led these 40 years in the wilderness to humble thee and to prove thee, to know what was in your heart, whether thou would keep his commandments or not. Wakati mwingine Mungu anakupitia katika maadui, anakupitia katika ukosefu, anakutrain ili aone kama wewe unapenda vitu vya Mungu ama ni Mungu unampenda. Mpendwa, I know there are some people wale wako katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya security, wanafanya Mungu insurance. Kuna watu wengine wamefanya Mungu to be like antibiotic, to be like a painkiller. Yaani mambo ikikuwa mazito, ninapiga magoti naambia Mungu nikumbuke, lakini hutaki fellowship, hautaki the owner, the healer, the Rapha, lakini unataka ambaye hicho unapatiwa. Na maandiko inasema kwamba mimi nikapitia katika jangwa ili miaka 40 ili nikajue kilicho ndani yenu. For the only way God can prove what is in you is to get you in a training. Na ndio alipeleka Yesu Kristu katika jangwa, ingawa alikuwa mwana wake, ili approve kama huyu ataweza kufanya hiyo kazi. Na the Bible says that Jesus fasted for 40 days and 40 nights, and after that he hungered, akakuwa na njaa sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo 4 utapata hiyo maneno ya kwamba Yesu alisikia njaa. He was trained spiritually, and when he was there, out of there, the Bible says he was full of the Holy Ghost. Na alipotoka hapo anaanza kufanya miujiza. So kwa hivyo mpendwa, utakapojaribiwa na Mungu katika hali ya ukosefu, katika hali ya machozi, wewe ngojea tu Mungu akutengeneze. And the Lord, after this, you'll be like a silver that is refined. So this morning, as I go to verse 3, and the Bible says, and he humbled you and suffered you to hunger. When the children of Israel were in the wilderness, they suffered hunger. Na wakakosa vitu vizuri, wakaanza kukumbuka marenge. Wakaanza kusema hata nyama tulikula, ulituleta hapa katika jangwa tumalize. And these people, as they were trained, being trained by God, they was not, hawakuweza kustahimili training ya Mungu. Na nataka kuambia mpendwa, asubuhi ya leo, hawa watu wa Mungu hawakuweza kufika nchi ya ahadi. Nayo ile the promise of God haikuwa juu yao, because these people, they were not able to, hawakuweza kustahimili mafundisho ya Mungu, mafundisho ya Mungu, kwa maana Mungu lazima angewaprove kama angetaka kuwapeleka Canaan ili akajue kama hawa wataweza kuwa pamoja nami katika Canaan, wataweza kunisikia. Ni kwa maana mpendwa, unapotrainiwa na Mungu, Mungu anakutrain kumsikia, anakutrain kumjua, na ndiposa alikuwa anawaambia waachane na yale miungu mingine wamjue Mungu. Lakini wana wa Israeli walikuwa mioyo yao ishafanyika mingumu, na maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ya yale mambo ilifanyika katika nchi ya Misri, it was very difficult for these people now to be transformed because they were not willing to yield their heart. And the Lord, Mungu akajaribu kuwa humble kwa kuwanyima chakula na ili wapatie mana kuonesha yeye ni Mungu ati anawafundisha. And the Bible says, I fed you with manna which you did not know, neither did they fathers know, that they might make thee to know that the man does not live only on bread alone, but every word that proceeds out of the mouth of the Lord. Na maandiko inasema katika kukufundisha, Mungu anakufundisha kwamba ingawa vitu za dunia ni mzuri, ingawa chakula ni mzuri, hauwezi ukaishi na chakula peke yake. Na hii ndio silaha tunamwona Bwana Yesu alipokuwa katika training yake, ndio alitajia shetani akamwambia, unasema nibadilishe mkate, jiwe liwe mkate, siwezi. Ni kwa sababu maandiko inaniambia kwamba mtu hataishi na mkate peke yake, lakini katika neno lolote linatoka katika mdomo wa Mungu. Mpendwa, that you will have to understand that even if you hunger, God is trying you. Even if you miss important things, Hata kama maisha inafika mahali ni kama umesukumwa sana, know that your redeemer liveth. Maandiko inasema ya kwamba Job alipokuwa amenyang'anywa kila kitu, watoto wake wakakufa, mali zikaisha, Mungu alikuwa na mtrainer. They wanted to test him wakiwa na shetani. Shetani alisema, huyu wewe unamlinda ni kwa sababu umemfunika na ukamficha na ukambariki. Na Mungu akasema basi wacha tumfanye training, wacha tumjaribu. And the Bible says watoto wake wakakufa, wanyama wakakufa. Na ile kitu inanifurahisha kwa mtumishi wa Bwana Job ni ati Job, what he did, he tore his cloth na aka worship the Lord. Yeye akapita training yake, na Mungu akasema, unaona, si nilikwambia this man cannot be shaken kwa sababu ya ukosefu. This man will always stand. So kwa hivyo God will test you to see what is in your heart. Hiyo kitu uweke kwa moyo ya kwamba Mungu anakujaribu. And the Bible says hautaishi tu kwa vitu za dunia, bread alone. Bread ni kusema inamaanisha mavazi, inamaanisha chakula, inamaanisha maji, inamaanisha vitu kama zile zinaonekana. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu alisema hataishi na hizi vitu peke yake. Ukitaka kujua bread ni vitu za mahitaji ya kila siku, katika ombi la Our Father tunasema ya kwamba and give us our daily bread. Daily bread ni daily needs. Kwa hivyo hata needs zikiwekwa kando, wewe tu mpende Bwana. So kwa hivyo jambo la kwanza, Mungu anakutrain ajue ni nini kiko katika moyo wako. Number two, God train you to polish your gifts. Mungu anapotaka kufunua vipawa vyako, Mungu huwa anakutraina. Ni kwa sababu katika vipawa hivyo ndivyo utaweza kuomba. Na ndiposa mtumishi wa Mungu Paul akaambia Timotheo ya kwamba wewe pepetea kipawa chako ili kikaweze kukusaidia, ili watu wakaweze kujua jinsi vile kila kilivyo ndani yako. Na ndio maandiko yanasema katika kitabu cha Zakaria 3:39, 13:9, Zakaria 3:13:9 iliongea kuhusu dhahabu mzuri ambayo huwa inaoshwa kwa moto. Na okay, hiyo ni kitabu cha Zakaria 13 from verse 9, and the Bible says this, and I will bring the third part through the fire, and will refine them as silver is refined, and will try them as gold is tried. They shall call on my name, and I will hear them. I will say, it is my people, and they shall say, the Lord is our God. Ndio useme Mungu ni baba yako, ndio useme Mungu ni Mungu wako. Lazima upitishwe katika dhahabu kama vile katika moto, kama vile dhahabu na fedha zinapitishwa katika moto ili zikaweze kuwa zimejaribiwa. Ni kujaribiwa, zinajaribiwa. Mungu hata kutumia kama hata kujaribu, lazima Mungu akujaribu. So kwa hivyo that is one part. And then pia Peter aliongea kuhusu hiyo mambo ya dhahabu, na Peter pia alikuwa anasema hivyo, dhahabu mzuri hupitishwa katika moto. Mpendwa, kama utakuwa kitu cha kupendeza Mungu, lazima Mungu kubali Mungu akutrain, lazima ukubali Mungu akung'oe vitu ambazo ni za uchungu katika maisha yako. Wengine wamejishikilia vitu katika maisha yako and God has to pluck them. Zingine ni generational behaviors. Mungu lazima azing'oe kukupitishia katika moto, na so that you can live some other behavior, lazima Mungu aweze kukungoa na kupitisha katika moto. Mpendwa, ukiambiwa toa hizi vitu mwanangu, hauwezi. Wakati mwingine unapitishiwa kikitu. And that's why tumesikia watumishi wengi wako na testimonies ambazo ni ngumu sana, ya kwamba mimi nilikosa chakula miezi 3, nilitembea na nguo moja. Unadhani ni kwa nini? Ili huyo mtu atakapoingia katika ofisi ya kumtumikia Mungu hatakuwa na shida na hatakuwa na kiburi. Unajua viburi zingine zinatolewa wakati wa kutrainiwa. Mambo mengine, obedience it is being brought out when you are being trained by God. Mungu akutrain ili akumalize, Mungu anakutrain ili akutende mema. And the Bible says in the book of 1 Peter chapter 1 and from verse 7 that the trial of your faith being much more precious than gold. Yaani yeye kujaribiwa katika imani yako iwe ni ya dhamana sana kuliko dhahabu ambayo huwa inaharibika, that perishes, though it may be tried by fire, might be found unto the praise and to honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Mungu atakaporudi atakuta umejaribiwa kama dhahabu iliyo nzuri. Mpendo, kama utajaribiwa, that's why kuna kuanga na fake spiritual sons. Unapata umekuwa mwana lakini umekuwa fake, haujamaliza madarasa yako. And that's why watu wanakuazika katika nyumba ya Bwana, because haujaweza kukua tried. That's why you cannot forgive, because you have not accepted to be Pass through the fire? Ni kwa sababu ile moto ulipitishiwa, ulisema haiwezekani, ukasema sina nguvu ya kustahimili. Ndiposa Mungu akamwambia mtumishi wake Joshua ya kwamba wewe Joshua, kazi ile iko mbele yako ni mingi, you have to be strong and courageous. Kama hautakuwa strong na courageous, hautaweza kuelewa ya kwamba moto haujakuja ukakumalize, but the fire has come to try you and to give you strong faith. Ndio kuwa na strong faith. Mpendwa, lazima tungojee Bwana atupatie imani iliyotosha. Maandiko inasema ya kwamba katika Hebrews 11 and from verse 6 that without faith it is impossible to please God. Bila, na hii imani itatraiwa kabisa katika moto. Mungu atakunyima kabisa katika jangwa ili ajue ni nini kiliko katika moyo wako na uinuke kwa imani. Unajua mpendwa, ukipatiwa kila kitu hautaweza kuaminia Bwana mambo, na utaanza kusema ni rahisi sana kupata, ni rahisi. Mungu ana provide, lakini Mungu anataka kuonesha kwamba it is not a must that you should receive that. Na ndiposa Yesu, Job alitolewa kila kitu akaondolewa, na ndiposa pia Elijah alipelekwa katika pale kile kisima akose, na maandiko akasema alikosa mpaka akasikia ni kama atakufa kwa sababu kulikuwa kumekosa maji. And the Bible says kisima alikuwa anakitegemea pale, hiyo island, the Bible says kikakauka. Na maandiko inasema ya kwamba akasikia ni kama amefika mwisho. Daudi pia aliweza kusukumwa na mambo sana katika maisha yake. So kwa hivyo ya pili ni hiyo, Mungu anakupitisha katika hali ili ukaweze kukua, kuonesha gifts zako. Gifts zako ziweze kufanya kazi, kwa sababu unaponyimwa na Mungu, that's why you become spiritually alert. Unaanza kuelewa, haya, naweza ombea mtoto wangu apone, sina pesa ya hospitali. Unamuombea Bwana, sina pesa ya kupeleka mtoto wangu hospitali, naomba ukamponye, na Mungu anamponya. Unasema haya, kumbe naweza omba na mtoto apone, kwa hivyo naweza ombea paka wa neighbor. Lakini ukikuwa na pesa unaweza kusema wewe, twende hospitali, tukimbie, tuitishe Uber. Hautajua ati ni Mungu anafanya, lakini Mungu anakunyima wakati mwingine. Unasikia unaaminia Mungu, Baba naomba niweze kukula, hatuna kitu ya kukula. Mtu anabisha anasema nimewatafuta siku nyingi, katika hii kuna kila kitu ambacho mnataka. Kwa hivyo kuaminia Mungu, vitu visivyoonekana vinaonekana, na itafanyika hivyo wakati ule ambapo wewe umefika mwisho. Mpendwa, kama hutafika mwisho hakuna kitu kitafanyika. You have to have faith, and that's why you exercise those gifts. Number 3 nasema you are tried that you can bring out your worthiness. Mungu anakujaribu ili dhamana yako iweze kuonekana. Na hivyo ndio tumeona katika kitabu cha Peter ya kwamba amesema ya kwamba ati ili kwamba unajaribiwa, okay, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina dhamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima. Kwa hivyo heshima yako inakuja unapojaribiwa na moto. That's why your worthiness is seen. Unapojaribiwa na Mungu ndio unaweza kuonekana huyu ni wa dhamana. Ameweza kustahimili moto, amestahimili maji mengi, na huyu amestahimili mateso, amestahimili despise. Despise ni kudharauliwa. Itafika mahali mpendwa, katika kuteliwa kwako umedharauliwa na maisha. Unaona watu wamekudharau, hawajakuona wewe ni kama kitu, lakini umestahimili hiyo, na Mungu anakuvalisha vazi la heshima. So number 1, tumesema ya kwamba Mungu anakujaribu ajue nini kilicho katika moyo wako. Number 2, ili gift zako zijulikane. Na number 2 na number 3, ili udhamana wako uonekane. Unaweza simama namna gani? Number 4, you are tried to be made strong. Yes, maandiko inasema ya kwamba wewe unajaribiwa ili ukue strong. Usipojaribiwa mpendwa, utakuwa weak, utakuwa hafifu. Anaso Yesu alikuwa anasema watawapiga, wawarushe chini nje ya masinagogi na waue na wadhani wamefanya kitu kizuri. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi nini? I try you that you can be strong. Ya kwamba atakavyo watafanya hivyo mtakuwa na nguvu. And that's why Peter na John walipochapwa sana kwa sababu ya kuponya yule kijana, and the Bible says wakasema ya kwamba Sisi hata mkituchapa tutahubiri katika hilo jina, kwa maana they were now strong and they were able to stand. Peter alikuwa so strong mpaka akasema niueni hata kifo cha msalaba, ingawa hata mniue, lakini msinisulubishe kama Mesia. Ni kwa maana sistahili kuwa kama Mesia. Peter alisema kuniua si shida, bora msiniue kama Yesu. Kwa maana mtu alikuwa very strong. Stefano alikuwa very strong, ni kwa sababu alikuwa amejaribiwa. And the Bible says Stefano alikuwa ni one of the people alikuwa na full of the Holy Ghost, na Stefano pia alikuwa na what we call faith. Ukisoma katika kitabu cha Acts of Apostles chapter 7, walipokuwa wakichaguliwa, he was one of the people walichaguliwa, wakiwa na kina the Philip the Evangelist. Mwingine alikuwa na nguvu sana ya Mungu, alikuwa anaingia kijiji, watu mapepo inatoka ikipiga nduru. Alikuwa anaruka anaenda Ethiopia bila gari ama bila ndege, anaenda kwa centurion anambatiza. People that were very strong in faith, very strong in the spiritual manifestation, ni kwa sababu ya kujaribiwa. Hawa walijaribiwa kukatoka kitu kizuri. Stefano alisema alimchapa na moyo akasema nawasamehea, hamjui vile mnafanya. Na alipotazama juu akaona ya kwamba Yesu amesimama katika kiti chake cha enzi, amemheshimu. Tendo hilo amefanya, tendo la imani, tendo la kuonesha kwamba amejaribiwa na akapita mitihani yake. Sijui nani mpendwa, siku ya leo anaweza pigwa na mawe ama hata mtoto wake ama ndugu yako, na upende huyo mtu, utasema huyo ni pepo, anafaa afe. Lakini Stefano alisema forgive them. Mpendo, ndio ufike mahali pa kusema forgive them, ni mahali utakuwa umepelekana na Bwana katika kasafari. Na unapokuwa strong, maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Romans 7:15, mtu huwa weak kwa sababu ya dhambi. Na maandiko inasema ya kwamba yale mambo mazuri mimi hujaribu kuyafanya, mimi hujipata siwezi nikayafanya, na yale mabaya sitaki, naonanga ninayafanya. Ni kwa sababu dhambi iliyo ndani yangu inanitawala. Mpendwa, kama utaweza dhambi itoke ndani yako, lazima ukubali Mungu akufinye ili mwili wako uwe strong, uache hiyo kukua hafifu. Even prayer and fasting itakufanya mwili wako uwe strong. Do you know? Okay, hiyo mwili inakaa maybe uko weak kwa sababu hujakula, but I tell you this morning, when you fast and pray, you become spiritually and physically strong. Hapo ndo unaona unatenda dhambi, hutaki dhambi yoyote, unaogopa Mungu mpaka unanyenyekea. Kuna watu wanaomba wanaomba mpaka mwili wao unaanza kusikia sauti ya Mungu, unaanza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. So kwa hivyo unaomba ili Mungu unatraiwa ili ukakue very strong, uweze kushinda dhambi. Na Mungu kama hautakubali Mungu akufinye, dhambi itakutawala na dhambi itakuletea mauti na itakuletea kifo. Praise the Lord.
Amen.
Yes, we have to wait God to train us and to help us. The other thing, God trains you that you may know him. In the book of Job 42 and verse 5, the Bible says, ati Job alipopelekana na Mungu, unajua Job ndio alikuwa ni what's it called, blameless, upright, lakini before God yeye alikuwa tu kama mwanadamu mwingine, alikuwa na dhambi ya kina Adam. And that's why Job alipoenda kuambia Mungu ati mimi sioni makosa yangu ile nimefanya, Mungu alimuuliza utakatifu wako unaweza nisaidia na nini? How can your holiness, your righteousness help me? Kama Mungu mimi huo utakatifu wako unasema. Na Mungu akamuuliza Job, wewe unajuanga ayala wakijifungua katika milimani, unajua mnyama anaitwa Leviathan ambaye ako huku chini ya maji, ambaye hutoa moto na akirushiwa mishale anacheka, unamjua? Job akaona vitu zingine, ai, so wonderful, sijasikia vitu kama hizo. Na ndio Job alienda akamwambia, nimekwambia vitu ambazo ziko so wonderful, nimekwambia mambo ambayo inanipita akili zangu. Na ndiposa maandiko yanasema katika Job 42 verse 5 ya kwamba Job akamwambia Mungu, nilikusikia tu lakini sasa nimekujua. So when God trains you, unaacha kusikia ya kwamba ni Mungu, unaanza sasa kumjua Mungu na matendo yake. Job alipoulizwa maswali fulani, alikaa akajiita mkutano, akasema hii yote mimi sijaijua, sijaijua hata ayala wanajifunguanga huko aje, sijawahi jua katika hiyo milima yao. Akaulizwa maswali na Mungu akamwambia, chukua kiti kama mwanaume ukae pale na mimi nikae hapa tuulizane maswali. Job akamwambia, hapana Mungu, mimi nitaongea hiyo mara moja niliongea imetosha, siongei mara zingine. Ni kwa sababu alijua kwamba huyu Mungu naongea naye siwezi nikateta na yeye, siwezi nikashindana na yeye, ni kwa sababu nimeona ni Mungu mkuu.
Job alikuwa dhani Mungu tu vile amezoeana ni Mungu ni kamungu tu, lakini Mungu alipomuuliza maswali kadhaa. Kwa hivyo Job alikuwa anafanya hiyo yote ili atrainiwe. Aambiwe mimi si tu Mungu tu hivi. Mimi ni Mungu nimeshikilia mbingu, nimeshikilia misingi ya dunia ili dunia isisingike. Nimeshikilia mipaka ya maji ya bahari isiweze kutoka kwa bahari na ikamaliza watu wangu. Job akasema nilikuwa nadhani tu Mungu anakaa mbinguni, kumbe ni Mungu mwenye enzi, kumbe ni Mungu mwenye uwezo. Na ndiposa Job akasema mimi nilikusikia tu, lakini sasa macho yangu yamejionea Mungu aliye hai. So mpendo, kuona Mungu lazima utatrainiwa na Mungu. God have to take you through a route in your life that you may know him. Unajua ukiambiwa tu Mungu ni mzuri, huwa anaponya, hauwezi ukaelewa until you become sick and you call upon his name and he heals you. Ndio Mungu nilikuwa nakusikia, lakini katika maisha yangu nimekuona. Watu wengine katika nyumba zenyu mnasikianga Mungu uponya, Mungu ufungua, lakini kwa sababu haijafanyika katika maisha yenu, hii tu imekuwa tu ni kusikia. Lakini ambapo Mungu na anointing yake itaingia katika maisha yako na ikufungue, ndio utajua ya kwamba Mungu huwa anafanya hii yote. Nitakimbia kidogo at that book is the last book of Job 42 and from verse number 5 inasema hivi, the Bible says that Job said this, I have heard of thee by the hearing of ears, but now my eyes have seen you. Nilikusikia tu, lakini sasa macho yangu yamekuona. Ni kwa sababu ya nini? Ni yale maswali Mungu alimuuliza Ayub. Kuna maswali Mungu atakuuliza katika maisha yako. Akuuliza, ulijua nilikuteua ukiwa nabii? Akwambie mambo ambayo huyajui, na ambayo unasema ya kwamba Mungu, sikukujua vizuri, nilikusikia tu. So kwa hivyo Mungu huwa anakupitisha mambo ili ukamjue wewe, yeye anakujua ili wewe ukamjue. Namba zingine, God will try you to prove your weakness and humble you. Mungu kitu kingine anafanya, Mungu kujaribu ili akuoneshe wewe ni chombo dhaifu. Hivyo ndio alifanya na Job. Mungu kujaribu ili akuoneshe wewe, hata kama unaona ni kama wewe ni mkuu sana, wewe ni chombo dhaifu na wewe una depend, you depend on me. Mpendwa, sasa nikwambie, unaweza dhani unasimamanga na miguu yako, lakini don't know how much you depend on God, ya kwamba wewe you are just a weak vessel. Without God, you can do nothing. And the Bible says, apart from me, you can do nothing. But abide in me, I abide in you, and anything you ask, it shall be done in your life. So kwa hivyo, God will do this thing, will try you so that he can prove your weakness. Hizo zingine unaweza dhani uko so strong, lakini katika mawimbi yakija katika maisha yako, katika kutingizwa kwa misingi ya mwenye haki, utasikia kwamba hapo bila Mungu siwezi nikasimama. Ili ukajua kwamba it is not by might or by power, it is by the Spirit of God. So ile zina nyingi ati ni nguvu kwa nao mingi, lakini ni Mungu anakuwezesha. Pengine unahubiri hivi nahubiri nasema hey, kweli niko nahubiri vizuri, lakini ni Mungu ananiwezesha. Apart from God, I'm like any other man. Samson alisema namna gani? Ati ukinikata hizi nywele mimi nitakuwa kama mwanadamu ule mwingine, because the anointing and the presence of the Lord was in the rocks, the seven rocks. So kwa hivyo mpendwa, lazima ujue whatever you do, you do it because of the power of God, because of the spiritual enablement. Kwa maana you have to trust in God in every way, because the Bible says some trust in chariots, some in horses, but we will trust in the name of the Lord. Katika kujaribiwa kwetu, we trust in the name of the Lord. Farasi ni vitu ambazo zinaonekana, ni maisha. Unaona ya kwamba pengine wewe unatrustia marafiki, unatrust ya kwamba uko na mali, hii yote ni farasi. Una trust ya kwamba uko na vitu mingi, lakini hizi wakati wa kujaribiwa, wakati wa kutengenezwa, haitakusaidia. Mpendwa, Mungu akitaka hizo vitu ambazo uko nazo, utajiri, usikusaidie, itakuwa hivyo. You'll try kusema ya kwamba niko na millions kwa benki, lakini kuna ugonjwa imekuja na haionekani, itatibiwa na pesa gani? How? Madaktari hawajui ugonjwa, si uko na pesa mingi, itakusaidia aje? Praise the name of the Lord. If God disabled you ama kupatia kihewa fulani, ati ukiingia kwa gari unapata shida, hautawahi ingia gari yako. Praise the Lord. So it takes the name of the Lord kujua kwamba don't trust on the chariot, on horses, but trust in the name of the Lord. So kwa hivyo what we know is that you have to depend on God spiritually. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utrust na Mungu katika kiroho. Ni kwa maana maandiko inasema Gehazi Alipotoka nje, aliona farasi imekuja kuchukua Elisha. Ni kwa sababu mfalme alikuwa amesikia kuna kamtu katika Dothan. Naoka mtu ukisema kitu kwa bedroom yako anajua. So kwa hivyo akuja kumchukua na majeshi mengi, jeshi taifa zima ikamzunguka huko. And the Bible says ati ya kwamba Gehazi alipotoka nje, pengine ilikuwa ni asubuhi, alikuwa anapika ama kutafuta kuni. And the Bible says alipoona akasema, "My father, my father." Hiyo siku alikuwa anaita manabii my father. Akamwambia, "Tazama, tumezingirwa na majeshi." Elisha hakuwa na wasiwasi, hata sidhani alitoka kwa kitanda. I think Elisha tu hata mimi alikuwa anaomba na alisema hata alikuwa distracted. Alisema, "Bwana, fungua huyu mtumishi wangu macho akaweze kuona." Na Gehazi alipotoka nje, aliposatazama na macho ya rohoni, akaona chariots of fire zinazunguka na masword, watu wakali sana. Gehazi akasema, "Ni wengi walio upande wetu, ni wengi, ni wengi." So kwa hivyo mpendwa, kama hautafunguliwa macho ya kiroho, utatishwa na dunia, utatishwa na mambo ya ulimwengu. Lakini when God open your spiritual eyes, you'll be able to excel in this life. I pray that you have this grace this morning. I pray that the Lord will be with you this morning. I pray that you'll do what you cannot do ordinarily. Naomba ya kwamba Mungu atakuwezesha ufanye mambo ya kiroho. Maadui zako atakusujudia asubuhi ya leo. Ninaomba ya kwamba utakapokuwa ukijaribiwa na Bwana, utakuwa na uwezo ambao si wa kipekee katika maisha yako. I pray and prophesy grace in your life that shall never be the same again. Aliyekuita ni mwaminifu. He will see you go through. For the Bible says he is the author and the finisher of our faith. Ni yeye Bwana atakayeweka miguu yako nguvu ufike katika eneo yako na kutabiria asubuhi ya leo, utakapojaribiwa na Mungu utaweza kuwa mshindi na kuombea neema na kuombea ushindi, and God will help you this morning. I come to the end of this message and naomba ya kwamba Mungu atasimama pamoja nawe. Mungu atakutetea mpendwa. Do not be afraid. Be strong and courageous. You will see the victory of our God. So kwa hivyo nitaita ule ambaye hajaokoka. Wewe najua nyumbani kuna mtu umenisikiliza ama kuna mtu unajua hajaokoka na umesikia neno langu, mpashie neno. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alitutuma tukahubiri Samaria, Yerusalemu, Judea na outermost na kila mahali. So kwa hivyo nakuombea mpendwa na nakusihi katika jina la Yesu, wacha tuhubiri huu ujumbe hata kwa rafiki yetu, kwa dada zetu, ili wakaweza kupokea Yesu. Kama hujaokoka sema, "Bwana Yesu, naja mbele zako, nimesikia habari zako, nimekutamani, niokoe na kuamini katika moyo wangu na kukiri katika kinywa ya kwamba wewe ni Mungu. Nitakase dhambi zangu, andika majina yangu katika kitabu cha uzima, katika jina la Yesu." Umeokoka. Utakaposema hivyo umeokoka. So nataka kuomba na nikafunge ili Bwana akatukuzwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante Bwana kwa sababu kila siku uko katika biashara ya kufundisha watu wako, katika Baba kuwapitisha wawe kama dhahabu iliyo Baba pitishwa katika moto, wawe kama fedha. Si maandiko inasema ya kwamba neno lako ni kama Baba dhahabu, ni kama sabuni inayoosha Bwana. Ninaomba Bwana neno hili likaosha watu wako, ukawatolee ungumu wa moyo, ukawasaidie Bwana. I pray that this morning your grace shall be sufficient upon your people, Jehovah God. Let he who receive this message, let this message, Jehovah God, ikatingiza ufalme wa giza katika maisha yao Bwana, wanaopitia mateso mazito wakaweza kutetewa na wewe Bwana. Naomba anointing yako, kwa sababu Yesu alisema ya kwamba nimetuma neno katika nyumba yako ili likaweza kuponya mtumishi wako, kwa sababu mtumishi alikuwa na imani akasema ya kwamba just send a word, you don't need to come to under my roof. This morning I release the word of healing upon the listener. I release the word of healing upon the viewer. In the name of Jesus, let it be powerful on their side. Let the anointing of the Lord set them apart. Those that, Jehovah God, they are being trained, let them, Jehovah, withstand to be taken through the fire of silver, the fire of gold. In the name of Jesus, I declare, Jehovah God, abundance of faith. I declare, Jehovah God, willingness, Jehovah God, to be trained, that they may come out as something that is of honor and glory. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba takuamini. Amen. Be blessed. Shalom. Great week ahead.